Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Azam FC wamejiweka kwenye mazingira mazuri ya kusonga mbele katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika baada ya kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya El Merreikh ya Sudani. Mwanamichezo wetu ana taarifa kamili.
Ushindi huo wa Azam FC umewafanya wawe na matumaini ya kutinga katika mzunguko wa pili wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika iwapo hawatoruhusu kufungwa magoli 3-0 majuma mawili yajayo huko Sudan. Goli ya Azam FC kwenye mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex huko Chamazi yamewekwa kimiani na Didi Kavumbagu katika dakika 9 kabla John Bocco hajafunga goli la pili katika dakika 77. Kavumbagu alifunga goli la mapema kutokana na uzembe wa mabeki wa El Merreikh walioshindwa kuondoa mpira uliokuwa kwenye eneo lao la 18 na ikawa ni kazi nyepesi kwake kuweka kimiani. Mshambuliaji John Bocco alifunga goli lake ukiwa ni mpira wake wa kwanza kuugusa tangu aingie uwanjani akichukua nafasi ya Kipre Tchetche aliyedhibitiwa vilivyo na wachezaji wa El Merreikh. Azam FC inatakiwa kusafiri kuelekea nchini Sudan katika mji wa Omdurman kukabiliana na El Merreikh kwenye mchezo wa marudiano kuamua timu itakayotinga katika mzunguko wa pili.